Pamoja nami nipo na mkurugenzi mkuu wa kampuni hii ambayo imeleta teknolojia mpya ya magari ya umeme ambayo tunadokezwa kwamba ni kampuni ya kwanza kuleta teknolojia ya aina hii kwa Afrika.
Gari za umeme sasa hivi ndio the future ya dunia. Kwa nini sisi kama Tanzania tusiwe the one of the first in Africa kuweka hii kipaumbele?
Pengine hii teknolojia inaweza ikatumika kwenye magari mengine ya kawaida au ni haya tu ya utalii?
Zinaweza kutumia kwenye hizi rapid travel buses, kwenye pikipiki, na tayari tulishagusia hii kitu kwenye mabasi ya BRT na tupo na mazungumzo nao. Kwa hiyo tunasubiri majibu. Hata wao kama serikali, hizi magari cost yao kubwa kabisa ni mafuta. Ina maana pia wao wakiamua kubadilika kwenye diesel engine na zikienda kwenye za umeme, tutawasaidia kufanya hiyo transition na hii teknolojia ya Tanzania.
Miongoni mwa sekta ambazo zinatarajiwa kufaidika kwa asilimia kubwa na teknolojia hii ni Wizara ya Maliasili na Utalii na sekta nzima ya utalii. Waziri mwenye zamana Dr. Damas Ndumbaro naye anafika hapa.
Teknolojia hiyo inakwenda sambamba na utunzaji wa mazingira, na tuna miradi ya faru sehemu kadhaa, na faru ni wanyama ambao hawapendi kelele hata ya injini. Kwa hiyo teknolojia hii inatufaa zaidi kwenye maeneo yale ambayo tunaweza kufuga hao faru.
Na sisi kama wana Tanzania Tourism Board tuta advocate kutangaza hii teknolojia kwa sababu itasaidia sana kutunza mazingira na kusaidia kufanya wanyama wawe wametulia wakati wanawatafuta kwa ajili ya kufanya game drive.
Si tu kwamba ni swala la kubana matumizi au kupunguza matumizi ya gharama za kiuendeshaji wa magari haya, lakini pia imetusaidia katika utangazaji wa utalii.
Kutoka hapa katika kiwanda cha Hanspo kilichopo jijini Arusha, mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.